Kukimbia.
Kwa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Dar es Salaam salama. Nasema yote kwa yote tuko vizuri. Tuko vizuri kwa ajili ya kuwakabili KMC kesho. Tumepanga kila kitu, kesho tupate ushindi. Kwa hatuna wasiwasi. Washabiki wa Tabora United, wapenzi wasio na wasiwasi, timu yao iko Dar es Salaam, pambana KMC kesho atarajia ushindi.
Mwalimu, kupata matokeo chanya alama 4 katika michezo miwili iliyopita imekuwa ni kupa confidence kiasi gani kuelekea mchezo wa away ambapo anakwenda kucheza dhidi ya KMC wakiwa nyumbani?
Nasema timu ukiwa vizuri sehemu tunashinda. Ukiwa vizuri sehemu tunashinda. Sisi tuko vizuri. Tuko vizuri, hatuna wasiwasi kama tuko ugenini, tuko nyumbani, tutacheza mpira wetu tunaojua sisi. Tumeweka position yetu tucheze vipi? Game plan yetu tucheze vipi ili kukabili KMC. KMC wazuri sio wabaya, lakini kesho lazima tuwafunge. Kwa sababu point tatu kwetu sisi ni muhimu. Pata point tatu tutakuwa na point 21, tutakuwa tuko juu. Kwa hiyo all the all hatuna wasiwasi, tuko vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa kabili KMC kesho na mwenyewe utakuja kuona kesho. Labda tupate point tatu kesho.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, kuendelea kufanya vizuri katika michezo miwili iliyopita, pengine inawaongezea morali, nguvu kiasi gani kuhakikisha kwamba katika mchezo dhidi ya KMC basi mnaendelea kuvuna alama?
Nasema hivi sio michezo miwili, michezo minne. Tumefunga Pamba, tumefunga Mashujaa, tumefunga Yanga, tumedona na nini? Singida Big Black Star. Sio michezo miwili, umekosea. Kwa hiyo timu iko vizuri. Jinsi ilivyoanza na sisi tunavyoelekea sasa tunaelekea vizuri zaidi kuliko tulivyoanza. Kwa hiyo tuna confidence kubwa ya kupambana, tupambana na timu kubwa, tupambana na Yanga, tupambana na Singida Big Star. Nadhani KMC size yetu ya kawaida, sio kama watatusumbua sana kama Yanga au Big Star. Kwa hiyo msio na wasiwasi, naongea hapa, kesho ushindi utapatikana.
Labda mwalimu, unakwenda kucheza dhidi ya KMC wakiwa na ingizo jipya la mwalimu na namna ya kucheza imekuwa ya tofauti. Ukiwa kama benchi la ufundi, ni tahadhari gani mnazichukua kwenda kukutana na mwalimu ambaye anakuja na game plan ya tofauti na KMC ambayo mmeizoea?
Nasema mechi ya Dodoma, tuangalie mechi ya Dodoma na KMC, mechi tuliona. Kwa hiyo tushapanga plan gani tucheze na KMC? Kwa sababu game tuliona walifungwa 2-1 na Dodoma Jiji, kwa hiyo tuliwaona. Kwa hiyo tushapanga plan yetu jinsi gani tucheze na KMC ili tupate kesho tupate ushindi mechi ya kesho.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia Dar es Salaam salama. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wetu uliopita. Pointi moja sio mbaya, japo tulikuwa tuna uhitaji wa pointi tatu. Tumejiandaa vizuri na tupo kwa ajili ya kupambana. Hatupo kwa ajili ya kumfurahisha labda mtu mmoja mmoja. Tupo kwa ajili ya kufurahisha wanatabora na Watanzania wote ambao wanatakia mema Tabora United. Kwa hiyo tumekuja KMC watarajie kitu ambacho maybe kinaweza kikawa special kwao.
Swali kwa mchezaji.
Yes, tukizungumzia kikosi chenu bila shaka gari limewaka, tutasema hivyo kwa Kiswahili cha rahisi sana. Tutarajie kuona nguvu kubwa kesho mkiitumia kupata matokeo, lakini tutarajie pia kuwaona mkicheza kwa kasi ile ile mkipata matokeo katika uwanja wa ugenini.
Of course kila mechi ina plani yake, na kuhusu swala la nguvu, kila unavyoshinda ndo wapinzani pia wanavyoona kwamba huyu ana nguvu kiasi gani. Kwa hiyo sisi kushinda michezo yetu ya nyuma ndo kama inatuponza kuangalia michezo inayofuata. Kwa hiyo nguvu ambayo tumetumia mchezo ulioisha inaweza ikawa tunatumia nguvu mara mbili yake mchezo unaofuata. Kwa hiyo kwa swala la nguvu au watu kuona kitu kilichokuwa bora wakitarajie, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali kwa mchezaji.
Issa, kwenye mechi 4 mlizocheza kama nitakuwa sahihi, mmefunga jumla ya mabao 7. Ni moja kati ya safu za ushambuliaji ambazo pengine timu inapokuja kukutana na nyinyi inakuwa inazifikiria zaidi. Ipi imekuwa siri ya ubora huu na mnapoenda kukutana na KMC ambao wanahitaji matokeo kwenye uwanja wa nyumbani, ipi inaweza ikawa pia tahadhari yenu?
Siri ni kupambana mazoezini, kusikiliza maelekezo ya mwalimu. Naamini kile ambacho tunafundishwa ndo kile ambacho tunakifanya uwanjani. So kuhusu swala la kufunga au kupata matokeo yaliyokuwa mazuri zaidi, hayo yote ni wachezaji kusikiliza mwalimu nini anataka. Lakini kwa kingine pia Mungu pia ametushikia katika hii michezo ambayo tumeicheza na tukapata matokeo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunaendelea kupambana. Wenyewe wanasema hard work pays.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Tabora kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya KMC.
Kwanza tunashukuru support yao mashabiki wetu, pia tunafurahia kile ambacho wao wanakiona. Wamekuwa mstari wa mbele kutusapoti, waendelee. Sisi tunachoahidi kama wachezaji na timu kwa ujumla kwamba tutaendelea kuwafurahisha katika michezo yote inayofuata. Tunachokiomba zaidi katika mchezo wetu wa kesho, waje kwa wingi pale KMC Complex, waje wafurahi na wanatabora wao, waje waone kile ambacho wale ambao hawajakiona, waje waone kile ambacho labda kimeandaliwa kwa mchezo wa kesho. Hilo ndo tunawaomba mashabiki.
Shukran sana Issa, shukran sana mwalimu Alfan. Natakia kila la heri katika mchezo wa kesho.
Asante sana. Inshallah, amin.